Bismillah, alhamdulillah, wa sallallahu wa baraka ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ndugu yangu, na kuamkia kwa maamkizi ya Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tufaidike na miongoni katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ambayo hadithi hii wanachuoni wameidhoofisha, walakin tufaidike na maana yake, angalau yanaweza yakatusaidia. Mtume sallallahu anasema kwamba katika hadithi hii zitakuja zama katika watu watapenda matano kisha watayasahau matano. Akasema la kwanza, yuhibuna dunya wa yansauna al-akhirah, watapenda dunia kisha wataisahau akhira. Pamoja tuione kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema umeairisha dunia, umeipenda dunia, umeichagua dunia, mkasahau kwamba dunia ni yenye kwisha, lakini kuna jumba la milele huko akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tu katika miongoni mwa waja. Yuhibbuna al-qusur wa yansawuna al-qubur, watapenda majumba, watapenda kurefusha magorofa, kuyapamba majumba yao, lakini watasahau kuyajenga makaburi yao. Hujengwi kaburi kupitia labda matofali ya dhahabu na kadhalika, bali kaburi hujengwa kwa matendo yaliyokuwa mazuri. Yuhibbuna dhunub wa yansawuna tauba, watapenda madhambi, maskini ya Mungu watasahau kutubia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaita wajanja, akawaita wenye akili, wale ambao watakosea, watafanya mauchafu kisha wakarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha kajisifu Mwenyezi Mungu peke yake kwamba yeye ni Ghafuru Rahim, mpokeaji wa viumbe wake, mwenye huruma, mwenye wingi wa msamaha. Yuhibbuna almali wa yansawuna alhisab, watapenda mali lakini maskini ya Mungu watasahau kwamba kesho siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawahesabia kunako mali yake, kupitia kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma latusaluna yawma idhin 'anil na'im, kisha tutawauliza kila neema moja moja tulikwenda tunawajalia. Mwenyezi Mungu atakuuliza neema ya afya, neema ya mali yako, neema ya gari lako, neema ya nyumba yako, kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza kwa.